Mi kwa maono yangu nafikiri kila kitu ni kumtegemea Mungu, alafu tuwe tunashirikisha familia. Zipo issue ambazo zilishatokea, baba kwa sababu ya kujitenga na familia amejenga nyumba akapangisha, akaja akafa, familia haijui ile nyumba, wale waliokuwa wamepanga wakairithi, yani wakawa waulizi tena kodi kwa sababu familia haijui chochote. Ni mifano mingi ipo, kwa sababu ya kupenda kufanya vitu wenyewe wenyewe tu, hatutaki kushirikisha familia. Lakini mwisho wa siku yote haya yanakuja kwenye malezi. Tukijaribu kudefine malezi, malezi yako kama aina nne hivi. Kuna kitu tunaita authoritative parenting, malezi ya kiimla, kwamba mzazi unakuwa very aggressive kwa watoto, kosa kidogo tu unakuwa very aggressive mpaka watoto wanaogopa, wengine wanakimbia nyumbani, wengine mpaka wanaingia kwenye Alshababu na mbwa mwitu huko, wanaenda kuwa vibaka kwa sababu ya malezi ya kiimla. Yaani unaongoza watoto kwa kiimla, kwa hiyo watoto wanakuwa wanaogopa familia. Kuna authoritarian parenting, malezi ya kidemokrasia, kwamba unashirikisha watoto wako kila kitu unachokifanya. Mimi na tabia, chochote nilichofanya nimeweka watoto wangu mbele. Kwa hiyo nawashirikisha hata kama ni mambo ya kiuchumi, mambo ya kufungua biashara, kaa kama familia. Ita watoto wako kama wameshakuwa na ule uelewa. Shirikisha watoto wako na mke wako, mshiriki kwa pamoja. Wape nafasi ya kujieleza, kujiexpress wenyewe. Yaani yale malezi yanakuattract kuwa karibu na watoto, na unawajenga watoto katika misingi ya kumtegemea Mungu na kuweza kujisimamia wenyewe. Kuna malezi wanaita permissive. Ni malezi fulani ambayo mzazi ana muda wa kufuatilia watoto, wakati mwingine anawapuuza tu, bora liende. Ana muda kwa wakati fulani, lakini wakati mwingine hana muda. Watoto kama hao pia wakiingia kwenye mazingira fulani hatarishi wanapotea pia. Kuna neglective parenting, yaani mzazi hana muda na mtoto kabisa. Mtoto aumwe, mtoto ajue anasomaje, mtoto ajue anakula nini. Wazazi wa namna hiyo wapo. Sasa mwisho wa siku watoto katika magrupu haya matatu, watoto kama hao wana saa nyingine kulingana na malezi yao wanakuombea ufe ili warithi kile ambacho kipo. Lakini democracy ile kwamba umeweka watoto wako karibu, wanajua thamani ya baba na mama, wanamjua Mungu, ukiwarithisha zile mali zitadumu. Na tunapojaribu kuwekeza hizo mali, tujaribu kuwekeza vitu ambavyo ni permanent. Yaani kuna vitu fulani unawekeza haupo, hata kama watoto wamesoma na nini, labda kwa neema ya Mungu tu, lakini kama hukupata nafasi ya kuwashirikisha katika malezi hayo manne hayo, zile mali zote zinakuwa hakuna wa kusimamia. Kama ni biashara, ulikuwa na kipaji chako wewe, hakuna mtoto mwenye kipaji hicho. Kwa hiyo vyote vinapotea. Kwa hiyo tunapowekeza pia tuangalie tunawekeza nini na tunawashirikishaje watoto. Asante sana.